Kiongozi ni mtu wa msingi sana kwenye jamii, na sisi ninyi viongozi wetu wa dini, viongozi wa kimila, wazee wetu maarufu, mna nafasi kubwa sana ya kuitengeneza amani. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu, kila baada ya miaka 5 ni lazima tufanye nini? Tuchague. Huo ndio utaratibu tuliojiwekea Watanzania. Lakini wale ambao tunaenda kuwachagua ni kwa ajili ya kutuwakilisha sisi, na katiba imesema wazi kabisa, kwa sasa tunaenda kuchagua mwenyekiti wa kijiji, tunachagua mwenyekiti wa kitongoji, tunachagua na serikali ya nini, ya kijiji. Lakini na za sifa za kiongozi aliyetamkwa pale, ipo ya umri, basi walau azidi miaka 18, sehemu zingine miaka 21, si ndivyo? Manake huyu tayari ni mtu mzima. Lakini zimetaja katika vile vigezo vya msingi ni pamoja na eneo anakoishi. Yaani sisi hapa sasa hivi tuko mtaa wa National, haiwezekani kiongozi wetu hapa wa mwenyekiti wa kijiji akatokea Kisesa akawa anatuongoza hapa, itakuwa changamoto. Manake awe ni mkazi wa hapa kwenye eneo letu na sio vinginevyo. Japo kuna wengine huwa wanauliza, kuna wale wenye nyumba zaidi ya moja, nina mji National, nina mji eneo nyingine hivyo, manake kila kona yeye ni nani? Ni mkazi. Lakini hayo taratibu zimeelekeza. Lakini kwenye sifa zingine ni uwezo wa huyu mtu kwenda kutuhudumia sisi, kwa sababu tafsiri rahisi ya kiongozi ni yeye kutuhudumia na sio sisi kumhudumia. Hizo ndio sifa za kiongozi, lakini hatuna sehemu ambayo tunasema bana, ili mtu awe kiongozi inabidi awe anahonga sana, atoe rushwa, atoe sana fedha. Au tulishawahi kushuhudia jamani? Yaani niwe kiongozi mzuri inabidi niwe naagawia watu hela kila siku. Hivyo ishawahi kuwa kwenye sifa hiyo, ndugu zangu? Ukiacha hata huku kiserikali, hata kwenye uongozi wetu wa dini, wa kimila na nini, kuna hicho kisehemu? Hakuna hiyo sehemu. Lakini katika chaguzi zetu nyingi tunazozielekea kwa nyakati hizi, hiyo imeonekana kama vile ni moja ya sifa kubwa. Yaani wajumbe wanasema bwana, unatuachaje? Unatuachaje? Yaani wewe una nini cha kutushika ili tukupe? Na wengine wanaojiongoza kweli anakupa hapo kashingi 5,000, kashingi 10,000, alafu baada ya hapo hakusikilizi tena. Unaanza tena we mjumbe kulalamika. Yaani hapa mwenyekiti wetu hatusikilizi, nani hatusikilizi? Jamani, si alitii kile ulichokitaka? Si manake mlishamalizana? Hicho kitu kinatuharibia sana sifa ya kupata viongozi. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, naomba sana tusaidiane. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tuzuie hicho kitu kinachoitwa rushwa. Tumpate kiongozi kwa sifa za kiongozi, sio cha kugawa fedha, sio cha kugawa vitu. Yaani leo malalamiko mengi tunayoyapata ni kwa sababu watu walisema mjumbe unaniachaje mimi? Alikuacha mlivyokubaliana, baada ya hapo anaenda kutafuta kile ambacho alikuachia ili azibe gepu zake. Mwisho wa siku unashangaa hupati huduma, hufanyi nini, na hali inaenda kuharibika kabisa. Kwa hiyo naomba tusaidiane sana viongozi, hicho kitu tukikemee na tutoe nasaha kwenye madhehebu yetu, kwa waumini wetu, tukamchague kiongozi kwa sifa zake kwamba huyu anatufaa. Lakini je, ana sifa za kuwa kiongozi? Tuwahamasishe wananchi wakapiga hizo kura. Lakini tunapoelekea huko, kwa sababu watu wanatafuta mamlaka, kila mtu ana dhamira katika nafsi yake. Kuna wengine yani yeye furaha yake ni kuona tu kila siku mambo yanaharibika, yani fujo fujo kila siku. Wapo watu wa hivyo. Au kwenye imani za dini hawapo ndugu zangu? Au kwenye mila hawapo? Wapo. Yani watu yeye kukiamka akisikia huku kulimetokea hili, yani ndio furaha yake, yani matukio matukio. Tusaidiane kuendelea kukemea. Nchi yetu tumeweka utaratibu mzuri wa kuwapata viongozi kupitia kura. Tuhamasishane tukawapate viongozi kupitia kura.
Jitihada za serikali Katika kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na haki kwa mwananchi kumchagua kiongozi wake anayemtaka kupitia sanduku la kura, kwamba serikali inafanya jitihada, imeboresha sheria mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi kwa kuziba mianya ambayo ilikuwa inapelekea makosa kutendeka na haki kukosekana. Kwa hiyo imeboresha sheria mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa ni huru, yani kila mtu anayefaa, ana sifa, anashiriki. Lakini pia uchaguzi unakuwa na haki. Haki inapatikana kama hakutakuwa na vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi, na kwamba kiongozi atapatikana kupitia sanduku la kura ndio litakaloamua nani ni mshindi. Ameongea hapa mkurugenzi kwamba hakutakuwa na mgombea asiyepingwa kama ilivyopita kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kila kiongozi atachaguliwa, hata kama amesimama peke yake akakosa kura, basi hatakuwa, utarudiwa uchaguzi. Tunapoingia kwenye uchaguzi, watu wanagombea kupitia vyama vyao vya kisiasa. Sasa kuna wakati wa uteuzi, mchakato unapofanyika ndani ya chama, watu wanapotia nia, wanapotaka kuchukua fomu za kugombea, kwenye ujazaji, mchujo, kura ndani ya chama, kutangaza matokeo na kufanya uteuzi wa mgombea wa tiketi ya chama husika, pale huwa kuna vitendo vya rushwa. Inaweza ikawa ni vitendo vya rushwa kwa sababu ya fedha za yule mtu, inaweza ikawa vitendo kwa sababu ya kujuana, huyu mtu ni ndugu wa fulani, huyu mtu ni mtu wa fulani. Lakini pia kuna ushawishi wa vitendo vya rushwa wakati wa kampeni za uchaguzi. Kuna matumizi ya fedha kwenye kampeni za uchaguzi ngazi ya chama, tume na mgombea mwenyewe. Lakini pia kuna ushawishi wa vitendo vya rushwa wakati wa upigaji wa kura, kwamba mtu anaweza kaa anaenda kupiga kura, anajua sasa nampigia huyu, lakini pale pale akabadilishwa mawazo sababu ya ushawishi wa huo. Mnaona wakati mwingine kuna fedha zinatembea siku ya kupiga kura, watu wanaenda vyooni huko, wengine usiku walilala makaburini na mengine mambo mengine ambayo ni ajabu kabisa. Lakini pia kuna ushawishi wa vitendo vya rushwa wakati wa kujumlisha na kutangaza matokeo, labda kura zimepigwa vizuri, lakini wakati wa kujumlisha na kutangaza matokeo vikawepo vitendo vya rushwa. Lakini pia kuna ushawishi wa vitendo vya rushwa wakati wa kushughulikia malalamiko yanayotokana na mienendo ya uchaguzi, labda wakati wa kuweka pingamizi, kushughulikia kura zenye migogoro, kufungua na kuendesha kesi za uchaguzi na hata kukata rufaa. Rushwa inapopata nafasi ya kutendeka katika uchaguzi huwa inaacha changamoto, huwa inaleta matatizo. Na ni matatizo gani au ni hatari gani ambazo zinapatikana kwa sababu ya rushwa katika uchaguzi? Vihatarishi vya rushwa kwenye uchaguzi, moja ni ukosefu wa maadili. Huyu aliyeingia kiongozi kwa kutumia rushwa ni vigumu sana kuwa kiongozi mwadilifu, kwa sababu kama mtu anadiriki kununua uongozi, ina maana moja kwa moja ndani yake hana maadili. Kama angekuwa na maadili, angejitahidi kupata uongozi kwa kutumia sifa za uadilifu ambazo ndizo zingembeba. Lakini pia wananchi wanapochagua viongozi kwa kupitia vitendo vya rushwa, kwamba umekutuletea nini, ameongea hapa mkurugenzi, umekuja na nini, huo sio maadili. Ni wajibu wa mwananchi kumchagua kiongozi wake kwa kufuatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo iliyopo bila vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hata mwananchi naye anayeomba rushwa hana maadili, na kiongozi anayetoa rushwa ili achaguliwe pia hana maadili. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Sasa sisi kwa pamoja tutimize wajibu wetu katika jamii, katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuzuia na kupambana nayo. Na katika uchaguzi tukiwajibika vema, kila mtu katika nafasi yake, tutakuwa na uchaguzi mzuri, uchaguzi huru, uchaguzi wa haki, uchaguzi ambao utatupatia viongozi bora, viongozi ambao watatuletea maendeleo katika taifa letu.
Mimi katika semina hii niliyohudhuria siku ya leo itanisaidia sana kwa mambo kadhaa, kwa sababu tumeelimishwa juu ya uchaguzi, na katika uchaguzi huu tumeelimishwa.
Zaidi kuhusiana na mambo yanayohusiana na rushwa. Na sasa mimi kama kiongozi wa dini na vile ambavyo waelimishaji wametuelimisha kwenye mambo ya rushwa, kwamba rushwa inapofusha macho na pia rushwa inapotosha haki. Tumeona kuna viashiria vingi vya rushwa ambavyo tumevielezwa. Watu wanakuja kama ni zawadi, wengine wanakuja kama kupongeza na vitu kama hivyo, na wengine wanafanya sherehe baada ya uchaguzi. Lakini kumbe leo tumeelimishwa kwamba hizo zote ni rushwa. Sasa tutakachoelimisha jamii ni kwamba tuwe makini, kwa sababu leo tunaweza tukamchagua mtu kwa sababu ametupa shilingi 2000 au ametupa chumvi au ametupa kanga, lakini tukapoteza maendeleo yetu kwa miaka 5 inayokuja hapa mbele. Kwamba huyu mtu baada ya ule uchaguzi ina maana atakuwa anatafuta zile gharama alizozitumia kutupa chumvi au kanga au hizo 2000, atakuwa anafanya kazi ya kurejesha hela zake badala ya kutuletea maendeleo. Kwa mimi nitafika na kuwaeleza wananchi ama washirika wangu kwamba hivyo vitu tusivikubali kwa sababu vitatuharibia maendeleo ya miaka 5 inayokuja hapa mbele.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Julius Nyanda, ninaishi katika kijiji cha Ihimbili, kitongoji cha Mabatini, na tumikia katika ushirika wa kanisa la Baptisti. Kutokana na semina ya mafundisho haya ambayo tumeyapata siku ya leo kuhusiana na rushwa hasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa tunaoelekea, nimejifunza na imekuwa chachu ya kwenda kuwafundisha washirika wangu, jamii inayonizunguka kutambua ya kwamba ni kiongozi wa aina gani anayehitajika tuweze kumchagua na hatimaye aweze kututumikia vizuri na kutuletea maendeleo aidha katika kijiji au katika mtaa, afanye kazi kwa ufanisi, hasa kiongozi ambaye atakuwa na ile hofu ya Mungu na wala hakutokana na rushwa.